Kwa hiyo ndugu zangu, uwe wewe ni kiongozi wa kisiasa, unayo sehemu kubwa sana ya kuweza kuimarisha sekta yetu ya elimu katika wilaya yetu. Uwe wewe ni mzazi, unayo na unao mchango mkubwa sana ambao ni muhimu sana katika sekta ya elimu. Uwe wewe ni mtendaji katika sekta hiyo, unao mchango mkubwa sana. Kwa hiyo ni sekta ambayo imetambuka, inahusisha kila mtu, na hatuwezi kuiachia serikali kufanya kila kitu. Tunajua ni unafuu kiasi gani serikali yetu imetoa kwenye sekta ya elimu, lakini bado changamoto zinaendelea. Inahitaji maboresho ya siku na siku. Kila siku unapokuja, lazima kuna kitu kipya kinatokea kwenye elimu ambacho kinatakiwa kuwekewa ufumbuzi, kutafutiwa ufumbuzi. Tunajua serikali imewaondolea wanafunzi wetu kutokulipa ada katika shule zetu, lakini bado matatizo yapo, bado changamoto zipo na tunaziona wote, sio walimu, kila mtu, na kila mtu anao wajibu wa kufanya. Serikali kwa upande wake imefanya hivyo, lakini sisi pia wazazi na wadau wengine kwa upande wetu tunao wajibu wa kufanya ili kuweza kuongezea pale ambapo serikali yetu imejitahidi kupunguza changamoto zilizopo. Sielewi kama serikali inaposema kwamba watoto waende shule, sijui nyaraka zile za elimu zinasemaje, kwamba serikali imeondoa ada kwa watoto wetu. Je, ina maana kwamba wazazi wasitekeleze wajibu wao, wasinunue madaftari, wasinunue uniform, wasiwapeleke watoto shule? Hapana, hiyo sio lengo la serikali. Kwa hiyo lazima kuwapeleka watoto shule ni lazima, na ni lazima tushirikiane kuhakikisha kwamba kila mtoto anakwenda shule. Kuna watoto ambao wamefaulu kwenda kidato cha kwanza mpaka leo hawajaripoti mashuleni, lakini waheshimiwa wenyeviti wa ODC wote wale tunawafahamu, watendaji wa kata tunawafahamu, watendaji wa vijiji tunawafahamu. Sasa hebu tunapotoka hapa, miongoni mwa mambo mazuri tutakayokuwa tumekubaliana hapa, tuhakikishe kwamba kila mtoto anaripoti shuleni na wazazi wanawajibika. Haiwezekani mtu ana ng'ombe 100 lakini bado hataki kununulia mtoto uniform. Asubuhi anaenda kwa mheshimiwa diwani kumwambia amsaidie mtoto wake uniform. Hapana, hiyo sio sahihi, na ni lazima tuwe kweli aggressive na hiyo kitu, tuhakikishe kwamba wanatimiza kila mtu wajibu wake. Lakini pia mheshimiwa mwenyekiti, mojawapo ya changamoto ambazo niliziona ni ufaulu katika mashule yetu, kuanzia shule za msingi mpaka shule za sekondari. Ufaulu wetu hauridhishi sana. Kwa shule za msingi nadhani uko asilimia chini ya 60. Chini ya 60. Kwa sekondari tuko nafuu kwamba tuko zaidi ya asilimia 90. Lakini bado tunahitaji juhudi. Ni nini kinachowafanya hawa watoto wetu ufaulu wao ushuke kiasi hiki? Mahudhurio shuleni kwa nini hayako sawa sawa, hasa kwa watoto wa shule za msingi? Walimu wetu tayari wana majibu. Ukikutana naye hata Tabora mjini pale au hapa Sikonge, ukamuuliza kwa nini shuleni kwako mahudhurio yako hafifu, majibu tayari wanayo, lakini ni majibu ambayo sio halisia. Ukiwauliza kwa nini kuna failures darasa la saba, ambapo sehemu zingine hayo mambo alishaachana nayo, hakuna mtoto wa darasa la saba anayefeli, almost wote wanakwenda kidato cha kwanza. Lakini walimu wetu wa Sikonge ukiwauliza majibu tayari wanayo.
Wanakwambia wale watoto hawakufaulu kwa sababu wazazi wao waliwaambia wasiandike majibu. Kwa hiyo ni maswali rahisi na ni maswali magumu, lakini majibu yake yanatolewa kwa wepesi tu kwamba hilo ndilo jibu. Hapana. Na mimi nadhani kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti wetu wa halmashauri, idara zetu za elimu pamoja na mambo mengine, tunao wajibu wa kufuatilia kuhakikisha kwamba kila mtu anatimiza wajibu wake kwa upande wa walimu, kwa upande wa shule zetu za msingi na shule zetu za sekondari. Na kila mtu awe katika nafasi yake, apimwe kama anastahili kuendelea kuwepo kwenye nafasi yake kufuatana na kile anachokitoa. Mtu anapopewa nafasi, tunatarajia na tunakuwa na matarajio makubwa kwamba tutakuwepo na improvement, lakini kama hakuna kinachoongezeka, hatuna sababu ya kuwepo nayo. Kigezo kwamba mwalimu wa shule ya sekondari ya msingi lazima awe na diploma haitoshi. Haitoshi. Sehemu zingine wapo ambao sio wa diploma, lakini wanafanya kazi nzuri zaidi kuliko nyinyi. Kwa hiyo mwende mkajipanga katika shule zenu, hakikisheni hakuna mtoto anayeishia darasa la saba, wote waende form 1. Na majibu hayo ambayo tayari mnatembea nayo yaondoke kichwani, mtupe majibu ambayo ni sahihi zaidi. Watoto wote wa shule za msingi hawana sababu ya kutokuendelea kwenda sekondari. Kama kuna mwalimu ambaye ana ushahidi kwamba huyu mtoto alifeli kwa sababu baba yake alimwambia asiandike majibu, na atuletee huyo mzazi aliyemwambia asiandike majibu, na huyo mtoto apewe nafasi sasa ya kufanya mtihani ambao baba yake hatamwambia kutokuandika majibu. Sawa sawa jamani. Kwa hiyo lazima tuwe aggressive na ni lazima kila mtu atimize wajibu wake. Kwa kweli, walimu wangu wa shule za msingi, tafadhalini sana, tutawapima na mimi tafuata taratibu zote. Kama wewe huna ufaulishi watoto, huna sababu ya kuendelea kwetu. Twende tukafanye jitihada ambazo zinawezekana, watoto wote wafaulu kwenda shule za sekondari. Huo ndio wito wangu kwenu, na huo ni wajibu wangu, wajibu wenu mnaotakiwa kutekeleza. Ndiyo sababu mpo pale. Wazazi wana wajibu wao, hiyo tutaisema hapa na tutawaelekeza kwamba ni lazima, kwa mfano watoto kupata uji shuleni, hiyo ni lazima. Ndio maana nikasema tushirikiane na waheshimiwa madiwani waje hapa tujadiliane, tupange na tuwe na jambo na msimamo wa aina moja kwamba tunakwendaje kuhakikisha kwamba shule zetu katika wilaya ya Sikonge zinapata matokeo mazuri na watoto wanapata elimu ambayo ni nzuri. Kwa hiyo afisa elimu shule za msingi, ukae na walimu hawa, walimu wakuu wa shule, kila mtu, kila mwalimu ahakikishe katika shule yake, lakini pia na ukaguzi wa kuwasimamia hawa. Lazima ufuatiliaji uwepo kuhakikisha kwamba taratibu zote za elimu zinafanyika, watoto, walimu wanahudhuria. Kuna sehemu zingine ukienda, mwalimu anaamka na pombe, analala na pombe. Sikonge huku sijui uko vijijini kama kuna unywaji wa pombe sana. Sehemu zingine ukienda, mwalimu analala na anaamka na pombe. Kwa shule za sekondari matokeo yenu pamoja na kuwa kwenye 90%, lakini yanahitajika kuboreshwa zaidi. Na kwa shule za sekondari huwa tunaweka kando kwa madarasa yale ambayo ni ya mitihani, lakini pia hata shule hizi za primary huwa kuna kuwepo na utaratibu wa kuwafundisha kwa zaidi wale watoto ambao wanakwenda katika kufanya mtihani kwa mwaka husika.
Na kuhakikisha kwamba syllabus yote imefundishwa, imekamilika kama ambavyo inatakiwa. Kwa hiyo kwa shule za sekondari, makambi kwa namna yoyote ile ambayo ni rafiki kwa wilaya yetu ya Sikonge ni lazima yawepo. Ni wangapi tayari wameshaanzisha makambi? Wakuu wa shule wangapi? Kama 1, 2, 3, 4. Wengine mnasubiri nini? Maafisa elimu kata mko wapi? Maafisa elimu kata mpo? Kwa nini kwenye kata zenu hakuna kambi za watoto wanao form 4, form 2? Watendaji wa kata mko wapi? Mko kule mnapokwenda, muhakikishe kwamba watoto wanakaa kwenye kambi. Namna ya kuwafundisha, namna gani maelekezo watapata kutoka kwa viongozi wao, wataalamu wako pale watawaelekeza, na nyie wenyewe pia ni wataalamu wa kuweza kuwasaidia watoto wote wawe wanafaulu. Hatutaki kusikia division 0 katika wilaya yetu ya Sikonge, na inawezekana. Kwani hizo 90% ndio ya ufaulu mmeipataje? Kwani wale ambao na leo tutawaona kuna walimu ambao katika masomo yao watoto wamefaulu vizuri sana, tutawaona. Lakini wote tunatakiwa masomo yetu tunayofundisha, hakuna somo gumu kama una techniques na mbinu za kufundisha. Sasa kuna mmoja niliwahi kupita huko anafundisha kemia miaka 10, wote yani ni F, hajawahi kupata hata D. Alikuwa ni physics, sio kemia, physics, na bado yupo, kwa sababu wanasema walimu wa sayansi hawapatikani. Sasa yule si bora tu angeacha. Miaka 10 hajawahi kupata hata D, lakini yupo anafundisha kemia na biology, wanapata kama mwaka huu nimesikia wamepata A na B, physics F. Sasa unawaharibia watoto hata namna ya kwenda kusoma. Asijui yeye ana mbinu gani anazofundisha, lakini wanasema darasani anaingia, asijui anafundisha syllabus ya wapi.
Usisahau kusubscribe SKG TV. Asante kwa kuendelea kuwa nasi.